Shirika la Pepo la Tumaini Jangwani limetoa huduma za matibabu bila malipo katika eneo la Marire mjini Isiolo.
Jina mimi naitwa Asha Nur, mimi ni manager Pepo la Tumaini Jangwani. Kwa siku ya leo tuliamua kuwa na free medical camp ambayo chairman wa vijana Bula Pesa na pia ni chairman hapo Tumaini alikuja na akaniomba kwamba tujaribu tuone kama tunaweza fanya kitu kwa jamii. Tulikaa na tukaona hali ya maisha imekuwa ngumu sana, na tukaona ni vyema kufanya hiyo medical camp kwa sababu huu msimu wa mvua watu wengi sana wamekuwa wanapata maradhi, na pia vile madaktari wamegoma imekuwa ni duni sana kwao kupata matibabu. Kwa hiyo ndio tuliamua tufanye free medical camp ili tuweze kusaidia jamii, na tunashukuru sana tumepata zaidi ya watu 300, ila wakati ndio umekuwa mdogo, hatujaweza kuwahudumia wote, lakini tunatarajia kuwa tutafanya medical camp nyingine nyingi zaidi ili tuweze kuhudumia watu wote. Lete hii medical camp tuliamua kuifanya Marere kwa sababu hapa kuna watoto wengi sana ambao ni watoto wetu wameathirika na mihadarati na wamesahaulika, na pia wengi ni waathiriwa na hawajui ni nini watafanya. Ndio tuliamua kutarget area hii.
Mimi naitwa Hadija Omar Rama. Mimi ndio mwanzilishi wa Pepo la Tumaini Jangwani. Kwa kweli tumeona kuna hali ngumu sana ya kiuchumi kwa wakati huu kwa watu wengi, na matibabu inakuwa ni kitu cha pili katika maisha. Ndipo Tumaini tumeamua tuje hapa tuweze kufanikisha kuwaona wagonjwa wetu ambao hawezi kufikia matibabu sehemu zingine.
Muuguzi aliwashughulikia akiyataja magonjwa yanayowasumbua wengi.
Jina naitwa Abdurrahman Dayo Ali, a nurse from Pepo la Tumaini. Leo tumeorganize camp hapa ya medical, tumefanya free, tumepata wagonjwa wengi sana, ambayo wagonjwa pia wengine tumewarefer general. Tulikuwa tunapata condition nyingi kama asthma, wengine high blood pressure, diabetes, arthritis, tumepata ugonjwa nyingi, tumepata skin condition, wengine tumewarefer huko. Tukisapotiwa medicam kama hizi tupeleke Isiolo mzima, kwa sababu Isiolo watu wako na shida. Unaona watu wote wako na shida, pia madawa ziko kwa hospitali, na vile sasa umeona pia madaktari wako on strike, si ndio? Tulikuwa tunataka tu organize camp kama hii nyingi, kama tukipata support ya financial, pia madawa na pia personals.
Ni shughuli ambayo ilipangwa na kufanikishwa na wanachama wa Tumaini Health Angels.
Kwa majina naitwa Patrick Moniaru. Mimi ni youth leader hapa Bulapesa na bado mimi ni chairman wa Tumaini Health Angels, ambapo leo sisi ndio wenye tuliomba ufadhili katika Pepo la Tumaini ya kwamba tuwe na health camp. Tuliona vijana wengi wamepotelea kwa mihadarati na tukaona wakati huu madaktari wetu ambao wakati wamegoma, ni vyema tuwe na hii medical camp, kwa sababu tuliona watu wengi huko hivyo mashinani wanaumia kwa sababu ya kukosa huduma ya afya.
Naitwa Helen Irongo, mimi ni mkaaji wa Isiolo. Tuko katika kikundi cha Little Tumaini Health Angels. Tumefanya katika msimu wa Easter. Tunajua Easter ni wakati wa kusherehekea wakati Kristo alifufuka, na pia ilikuwa wiki ya huruma. Tumeona pia sisi we share our Easter with the community. Hasa kwa sasa kama madaktari wamegoma, kuna shida ya madawa katika hospitali na madaktari. Tukaonelea ni vyema sasa katika msimu tuweze kuletea wakazi wa Isiolo hasa Marire madaktari kwa karibu.
Majina naitwa Mung'athe Stephen. Free camp ambayo imeletwa area ya Marire, hata nyinyi wenyewe mkiangalia eneo hili ambapo hii free camp hiko ni mahali ambapo ukiangalia vijana wengi sana wameweza kujihusisha na mambo tofauti tofauti, ambao ndio maana tumeweza kuwaletea karibu hapa hivi, maanake wengi.
Wanaweza shindwa kufika pale mahospitalini, ndio tukaweza kuwaletea hapa hivi. Na mkiangalia hii ni kama slum ambapo tunaweza target watu wengi wale ambao wanaishi area hii, ndio maana tumeweza kuwaletea hapa hivi, wakaweza kuhudumiwa hapa, haswa wale ambao hawataweza kufika huko, na wakaweza kujua umuhimu wa matibabu ni nini na umuhimu wa kutumia dawa ni nini.
Walionufaika wakielezea furaha yao.
Kwa majina naitwa Rosemary Angolan. Mimi ni street family. Nimesurvive hapa. Lakini nashukuru sahi kwa Madam Hadija wametuletea campus hapa. Napata dawa bure na watoto wenyewe wamepata madawa, tunaambia Mungu asanti. Sasa kama street family hatuwezi enda hospitali. Ni wengi wanajidunga wameumia na wengi ni kama sisi. Lakini tunaambia Mungu asante juu tiba imekuja karibu.
Joseph Loua Kaliban. Nimefurahia sana kwa matibabu umetuletea hapa na tumeshukuru sana. Sababu singeenda kwa hiyo hospitali, mimi mwenyewe ningeenda kwa kadi huko nikate kadi ya shilingi 50. Hiyo matibabu siwezi pata. Nipatio kadi niende niambiwe niende ne chemistry. Hiyo niende kwa chemistry ambapo sina pesa. Unasikia? Hospitali hiyo mwenyewe nitapanga line na ninunua shilingi 50 kadi. Na nikienda huko nipange line niambiwe nini? Niende ninunue dawa chemistry kwa sababu na hata sina pesa chemistry, sina pesa.
Naitwa Yusuf Abubakar. Nashukuru sana pia nyinyi kututembelea. Na nashukuru pia madam ambao ni Madam Hadija tuletea madawa leo.